Abbas Tarimba, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa maelezo ya Mheshimiwa Waziri na kwa changamoto kuongezeka na kuhatarisha maisha kila siku. Sasa serikali haioni leo kutoa tamko kwamba bodaboda wote wanaopita kwenye taa nyekundu, no entries, pamoja na kupakia mishkaki wakamatwe na kuchukuliwa hatua za kisheria?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali ya nyongeza Mheshimiwa Tarimba Abbas Tarimba kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba ni kosa kubwa sana, si bodaboda tu, hata magari kukatisha wakati taa nyekundu zimewaka zikawazuia kwenda, wao wakapita, kwa sababu wakati taa nyekundu zimekuzuia wewe, za kijani zimeruhusu gari nyingine kupita. Kwa hiyo unapojaribu kukatisha, kwa kweli unajiweka kwenye hatari kubwa sana. Ni kweli kwamba polisi wetu wa usalama barabarani huchukua hatua, lakini mara nyingine imekuwa changamoto kwa upande wa viongozi wa kisiasa kuwatetea vijana hawa. Kwa hiyo mimi niombe tushirikiane sote, elimu tunatoa, sheria huchukuliwa, lakini tuwe na utashi wa kisiasa wote, kwa maana mabaraza madiwani, ngazi zetu sisi wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, ili wote tuzungumze lugha moja kuhusu usalama barabarani, hususan na vijana wa bodaboda. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa